Mheshimiwa, sisi tuna shida hapa, kila siku watoto wetu wanagongwa, watoto wa shule, sio kwenye zebra, sio wapi, watoto wanagongwa kila siku na watu wazima. Tunapoteza waume zetu, tunapoteza watoto, watoto wetu wanakuwa vilema sababu ya hii barabara. Tunaomba tuwekewe bumps.
Shida kubwa ni ajali zimezidi, watu wanagongwa hapa kila siku.
Kwa kilio chenu nini kwa serikali?
Kilio chetu serikali itusaidie ili eneo, kama ni kuweka bumps au ni kuweka kitu chochote kinachosababisha watu wasipite kwa kasi hiyo wanaopita nayo. Watoto kila siku wanagongwa.
Hii barabara imetumalizia watu wengi sana. Tumeshaenda kuzika mara kibao kwa ajili ya hii barabara. Mimi mwenyewe hapa dada yangu yuko Mount Meru amefanyiwa operation jana. Shilingi 600,000 nimetoa na bado sijui hela nyingine nitapata wapi. Kila tukitoa maoni kwamba tunaambiwa wanakuja, watatusaidia, ndugu zetu wanaendelea kuisha. Sisi tutaelekea wapi?
Huyo diwani si wa mtaa huu. Ajali ngapi amezisikia kwenye huu mtaa? Amefanya nini? Amefanya nini? Mpaka leo anatuambia atakaa na wenzake. Anakaa huku wenzake tunaendelea kugongwa, watoto wetu wanaendelea kugongwa huku. Huwezi kujua ni mimi leo au ni jirani yangu leo anagongwa.
Na yamkini watoto wake.
Bamsi kwenye eneo hili kwa sababu ajali zimekuwa ni nyingi sana kwa watu wazima, watoto na wazee. Hivyo basi niwaombe wananchi wa eneo hili kwamba nikiwa kama balozi wenu, kilio chenu kimeshasikika na serikali kuu imeshasikia kupitia halmashauri, mtawekewa bamsi kwenye maeneo hili, kwenye maeneo haya kwa muda mwafaka.
Diwani wa kata hii ya Sokoni 1. Tulikuja hapa tuna zaidi ya lisaa. Watu walikuwa wengi lakini wametawanyika. Ninyi mmebaki hapa, lakini dhamira yenu ya kubaki hapa ni kuwasubiri viongozi wakubwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesikia kilio chenu, amekuja yuko hapa. TARURA nao walikuwa waje, bado hawajafika. Bahati nzuri tumezungumza na mheshimiwa mkuu wa wilaya na amekuwa mnyenyekevu, kwa sababu kuitwa na mwananchi wa kawaida akakimbia haraka haraka, sio kila mtu anaitwa akaja, hasa mwenye cheo. Anaweza akaja akasema siendi, watanifanya nini? Lakini kwa sababu anamwakilisha Mheshimiwa Rais, amekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yeye kama yeye, sauti yake inatosha kutekeleza kile ambacho tunahitaji sisi. Tumezungumza na tumekubaliana kwamba tuondoke hapa mimi na yeye nikakutane na wataalamu wa TARURA. TARURA wakaandike mbele yake kwamba ni saa ngapi wataleta bamsi hapa ili wananchi wasiendelee kuumia. Kwa hivyo tumekubaliana hivyo. Bahati nzuri tuko na viongozi wengine, mwenyekiti wa mtaa, balozi wenu yuko hapa, katibu wa chama wa kata, mwenezi wa kata. Kwa hiyo mimi nadhani tutawanyike tukafanye kazi zingine za ziada ili tuwaruhusu, tuwasubiri TARURA waje waweke bamsi hapa. Na tukiona imepita siku tatu, lakini tuelewane ndugu zangu, tukiona imepita siku tatu bamsi haijawekwa hapa, muelezeni balozi na mwenyekiti, au niteni na mimi, namba zangu ni 0754. Basi kama hawajaweka basi bahati nzuri kwa sababu naomba tusikilizane basi. Naomba tusikilizane basi. Sasa ngoja nimkaribishe basi. Sasa mkiongea namna hiyo hataweza kudakia na yeye kama ninyi. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa DC, karibu.
Asante wananchi oye! Arusha oye! Arusha oye! Wakina mama wamechangamka sana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa Arusha mji uliochangamka, lakini una mambo mengi ya maendeleo, biashara nyingi na kazi zinafanyika. Sasa hivi muda huu siku ya leo tupo hapa, lakini niliposikia kupitia viongozi wenu kwamba mpo barabarani, nikauliza kuna nini? Nikaambiwa na viongozi wenu kwamba mmeamka tu mpo barabarani mnataka matuta, lakini nikasema imeanza leo. Wakasema hapana, kuna maombi yameshafika ofisini lakini hayajatekelezwa. Nikasema ni hilo tu basi. Nikasema Mheshimiwa Diwani, tunapotoka hapa nikishawasalimia wananchi twende ofisini tukaahidiwe hilo tuta litawekwa lini tena baada ya muda mfupi. Arusha oye! Oye. Sasa nitumie nafasi hii kwanza kuwapeni pole sana ya adha hii iliyokuwa inawakuta siku za nyuma. Kumetokea maafa Vijana wetu wanagongwa, watoto wanagongwa na magari, bajaji, pikipiki. Lakini tukio hilo kumbe halikutokea leo. Nimetaarifiwa hivyo kwamba tukio hilo la kugongwa mtu halikutokea leo, ila juzi na jana, sio leo. Sasa leo ndio mmetoka kuona kwamba sasa kwa nini hamtengeneziwe matuta. Basi matuta hayo yatawekwa, wataalamu watakuja, wataweka hayo matuta. Mimi ni wasihi ndugu zangu, muda ni mali. Sisi Arusha ni wazalishaji mali kwa namna yoyote ile. Una biashara yako, unauza mama ntilie, unafanya hiki na hiki na kile. Tusitumie muda mwingi kuzungumza sana na kwenda barabarani, tunapoteza muda. Tunazo serikali zetu za mitaa, tumewachagua juzi tu hapa, hizo zinafanya kazi vizuri. Na mimi nitumie nafasi hii pia niwashukuru viongozi wenu wote, nimewakuta wa serikali za mitaa wapo wanawasikiliza, na bahati nzuri nimeanza kuongea nao mapema kabla ya nyinyi, wameniambia kila kitu na kero zenu mlizokuwa nazo. Mimi niwaahidi kwamba tutaanza na hiyo kero ya matuta, lakini na nyingine tutazishughulikia kwa kushirikiana na nyinyi. Sasa niwasihi twende kwenye shughuli za maendeleo, lakini tutumie utaratibu wa mawasiliano ulio mzuri, kwamba tunazo serikali za mitaa, kabla ya tatizo kufika sehemu nyingine yoyote kwa mkuu wa wilaya, lianzie serikali za mitaa.